Eh? Anyways, mkoje? Habari zenu? It's another beautiful day. Na leo tunataka kubonga juu ya pursuing your dreams. Kuna mtu anaitwa Walt Disney, sijui kama mnamjua. Walt Disney alisema, all our dreams can come true if you have the courage to pursue them. Yani, kama una dream fulani na unataka i come to life, lazima ukuwe na courage ya kuipursue. Lazima ukuwe na courage ya kujipush kuifikia. And that's just basically it, mazee. Sina zaidi ya hiyo. Lakini na example moja yenye I think ni poa kushare. Kuna player fulani anachezea Manchester City anaitwa Gabriel Jesus. Huyu boy a few years ago mazee alikuwa wale maboy wana clean barabara pale Brazil. Hapa anacheza tu ball ya mtaani, eh? Anacheza tu ball ya mtaani, eh? Na kuna photo time World Cup ilikuwa Brazil, alikuwa na clean, eh? Alikuwa na clean hizo ma streets, eh? Anaona wase wakienda study nini, anasema kama best wake siku moja man, ha, hii ball nitaicheza na nitaicheza the highest level, hata hii Brazil hii timu yetu nitaichezea. Mabest wake akamwambia sukuma mazee, kama unataka kucheza hii ball icheze. Sasa wacha niwashow nitacheza hii ball. Na umse akapursue dream yake, akaanza kucheza nini nini. Eh? Unakumbuka ile photo ilikuwa imesambaa, lakini wase wako wanajua ni nani. Hii imesambaa. Umse akapursue dream yake, akapata timu ya ball Brazil, akaanza kucheza nini nini. Eh? Hiyo time juu bado alikuwa msoto. Dream yake akamwambia, bro uko down mazee. Ah. Acha nitafute msemo anajiweza. We uwezi bro. Akamwambia ni sawa basi, we ishia. Akacheza ball. Mascouts wa City wakamrecognize, wakampursue huko Brazil. Mse akakam Premier League. Kawasha. Anafunga mabao, anafunga mabao, left right anafunga mabao. Na celebration yake ilikuwa nini? Kwa anafanya hivi kila saa akicheki kwa stands. Wakamuuliza, ni nini hii celebration yako mazee? Akasema kuna dem fulani aliniambia mazee nikiomoka ni mhala. So namwambia yeye ni hala juu nishaomoka. Lakini time yake sina. Lakini back to the story, umse alikuwa na dream. Dream ilikuwa nini? Kucheza ball at the highest level. Amefika City, amepata recognition, wasi wanamjua, jina yake pia inamsaidia kustand out, si ndio? Hey, akaitwa call up Brazil national team. Akaitwa call up wapi? Brazil national team. Yaani msee ana live his dream sababu alikuwa na courage na alikuwa na determination na alijiaminia kwamba atatoboa. Eh? Umsee sahi Brazil penye alikuwa na clean ma streets, kwa hizo streets wase wamepiga ma mural zake kwa wall maze. Eh? Wase wamepiga ma mural zake kwa wall. What does that tell you? Your story can change if you have the courage to change it. Wacha nimalizie hivi, kuna World Cup November. Huyu msee ana chance ya kwenda kucheza World Cup Qatar. Dream yake imecome true sababu venye alikuwa na clean streets pale alisema hii kitu naweza toboa, hii kitu naweza fanya. Na dream yake anailive saa hizi. Let me add something to that guy. That guy saa hizi transfer window imeopen, Arsenal wamemdai. Eh? 50 million. 50 million bro. Umse yani value yake inaenda tu ikigrow. Talent yake inaenda ikizidi kuwa recognized. Na nasikia Chelsea pia wanataka kuingia hapo kumpursue. What does that tell you, man? He is a big brand now that people are pursuing. Na ukicheki clip yangu ingine nimebonga juu ya build your brand. He's a big brand now na wasee wana pursue hiyo brand ya Gabriel Jesus. Bro, acha niwashow maze. Na hata masisi. If you have the courage To pursue your dream. It will come true. Pursue dream yako. Usi give up. Obviously utakuwa discouraged, obviously vitu hazita flow, lakini usi give up. Dream yako ni wewe unaweza fanya i come to life. Ni wewe unaweza iachieve. Lakini lazima ukuwe na courage ya kuipursue na kuipush na kuifuatilia, na hivyo ndo utaachieve dream yako. Ha? Hiyo ndo ilikuwa message yangu ya leo. All our dreams can come true if we have the courage to pursue them. Na I wish all of you the best as you pursue your dreams. Have courage to do it, and I know mta achieve.
Shutterstock Music.
Positivity as always. God our bless. Peace out.
Shutterstock Music.